Naam, kwingineko ni kwa mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ametahadharisha kuhusu kukithiri kwa ufisadi, upendeleo na uajiri wa wafanyikazi wasiohitimu na wasio na ujuzi unaotekelezwa na serikali za kaunti. Akizungumza wakati wa kongamano linaloendelea la mahusiano baina ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, Koskei alisema uajiri wa watu wasiofaa umesababisha kuongezeka kwa kashfa za ufisadi, ubadhirifu wa rasilimali za umma pamoja na matumizi yasiyo mwafaka ya fedha za miradi ya maendeleo katika magatuzi.
Discuss.
Ni siku ya pili ya kongamano la mahusiano baina ya serikali kuu na zile za kaunti mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Ni hapa ambapo mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alimulika kwa jicho pevu serikali za magatuzi kwa kushindwa kukabiliana vilivyo na zimwi la ufisadi.
Corruption is too much. It is becoming unbearable.
Koskei alisema kashfa za ufisadi zinazokabili magatuzi zinazidi kuathiri utoaji huduma. Koskei alidai wanakandarasi bandia wanashirikiana na maafisa wa serikali za kaunti wakipokea malipo kwa miradi iliyotekelezwa na serikali ya kitaifa.
Roads that are repaired by national government, county governments comes to be.
Koskei pia alilalamikia ongezeko la visa vya upendeleo akisema kuwa kaunti nyingi zilikuwa zimeajiri wafanyikazi wa jamii moja.
There is a high turnover in counties. Either the governor is ousted in an election and the new governor comes in, he wants to hire people. He displaces those who have 4 years experience. They go with their own experience of 4 years. New ones arrive, they start learning. That is why we see a lot of serious challenges in coordination, serious challenges in decision making, even in the absorption of funds.
Akizungumza kwenye kongamano lilo hilo, katibu katika wizara ya ugatuzi Teresia Mbaika alitoa wito kwa ushirikiano baina ya serikali kuu na zile za magatuzi ili kutatua mizozo hiyo.
I believe there are no two government. Government is one, and we must develop the country as one government.
Kamati ya kiufundi ya mahusiano baina ya serikali kuu na za kaunti IGRTC kwa sasa inapiga msasa ripoti ya mwisho kuhusu uwianishaji wa shughuli zilizogatuliwa kwa mujibu wa katiba.
When we transfer functions and we transfer resources, we would expect that the ministries, departments and agencies involved will need to reorganize themselves. And at the same time, the county governments will also see that as an opportunity also to review their structures, their establishment, their staffing levels, also as a basis for also reviewing their competencies.
Timothy Kipnusu, Darubini.